Well, she felt that Jehovah had clearly heard and answered her prayers.
Na alihisi kwamba kwa kweli Yehova alisikiliza sala yake na kuijibu.
The brothers gave her a copy of the brochure, Return to Jehovah.
Na ndugu wakampatia nakala ya brochure Mrudie Yehova.
And she initially declined accommodations, but after speaking some more with her, she felt Jehovah was trying to help her and that she needed to cooperate.
Ingawa mwanzoni hakupenda kuhamia mahali pengine, aliona kwamba kwa kweli hiyo ilikuwa njia ya Yehova ya kumsaidia na alipenda kushirikiana.
But isn't that a beautiful way of how our brothers displayed love in action?
Je, hilo si jambo nzuri kuona jinsi ndugu na dada zetu walivyoonyesha upendo?
See, it's not just going out all the time and just talking and preaching what Jesus did.
Naona haihusishi tu kwenda na kuongea na watu kuhusu mafundisho ya Yesu.
But sometimes we have to put action behind those words. We have to live and behave as Jesus did, showing true love for one another.
Nyakati nyingine tunapaswa kuhusianisha maneno na matendo kwa kuishi kama tu na kutenda kama tu Yesu alivyofanya.
Let's go back to Galatians now. This time we'll read verse 3.
Acheni turudie kwenye Wagalatia sura ya 6 na sasa tutasoma mstari wa 3. Kwa maana mtu akifikiri yeye ni kitu wakati yeye si kitu, anajidanganya mwenyewe.
So Jesus always gave credit to Jehovah for his teaching and his powerful works.
Kwa hiyo Yesu kila wakati alimpelekea Yehova sifa kwa mafundisho yake na pia miujiza yake.
And even though Jesus had a lot of authority, he still never overstepped his God-assigned role.
Ingawa Yesu alikuwa na cheo kikubwa, kamwe hakujaribu kujiinua juu ya cheo alichopewa na Yehova Mungu.
So as we look at this verse, how should a humble person react if they've taken a false step and they're in need of counsel?
Kwa hiyo unapoangalia mstari huu, mtu mnyenyekevu atatendaje baada ya kuchukua hatua isiyofaa?
Well, hopefully he won't justify himself or argue or try to look down on the person that's trying to help him.
Bila shaka anaposhauriwa hatajaribu kujitetea, lakini au kumdharau mtu anayempatia shauri.
We should always remember, whenever we look down on others, we're not looking up at Jehovah.
Tunapaswa kukumbuka kila wakati kwamba tunapoangalia wengine chini kwa dharau, bila shaka tumwangalie Yehova.
So verse 3 is a powerful reminder for us to never deceive ourselves.
Kwa hiyo mstari wa 3 ni kikumbusho kwamba hatupaswi kujidanganya wenyewe.
Let's take a look now at verse 4.
Tafadhali acheni tuangalie mstari wa 4. Lakini kila mmoja na achunguze matendo yake mwenyewe, kisha atakuwa na sababu ya kushangilia kuhusiana na yeye mwenyewe na si kwa kujilinganisha na mtu mwingine.
So this is a simple reminder that we just have to find joy in what we ourselves are able to do.
Hiki ni kikumbusho cha kwamba tunapaswa kupata furaha katika mambo ambayo sisi tunaweza kufanya.
Try not to compare what we do in Jehovah's service with what someone else is able to do in the congregation.
Kwa tusijaribu kulinganisha mambo tunayofanya katika utumishi wa Yehova na mambo ambayo wengine wanafanya katika kutaniko.
Because Jehovah's just happy when we are able to give him our best.
Kwa sababu Yehova anafurahi tunapompatia lililo bora.
And it doesn't matter how much or how little it seems to be in comparison to someone else.
Na hajali ikiwa jambo hilo ni ndogo au kubwa likilinganishwa na wengine.
Jehovah looks at us the same way a parent might look at their child.
Yehova anatenda na sisi kama mzazi anavyotenda na mtoto wake.
Isn't it true that when a parent measures the growth of their child, they don't compare him with someone else?
Ni kweli sivyo? Mzazi anapopima ukuzi wa mwana wake huwa hamlinganishi au linganishi ukuzi wake na ukuzi wa mwingine.
Yeah. Instead, they just may compare him with his own growth. Perhaps they just compare it to previous marks that they had on the wall.
Labda wanamlinganisha tu na urefu wake wa awali, labda kwa alama ambazo aliweka ukutani wa urefu wake wa hapo awali.
So we should never compare ourselves with others, nor even compare ourselves with what we were able to do when we were younger or healthier.
Kwa hiyo hatupaswi kujilinganisha na wengine au hata kujilinganisha na sisi wenyewe na wakati tulipokuwa labda na nguvu na tulipokuwa vijana hapo awali.
But did you see what verse 4 says? We will have cause for rejoicing in regard to himself alone.
Kwa sababu unaona jinsi mstari wa 4 unavyosema, kisha atakuwa na sababu ya kushangilia kuhusiana na yeye mwenyewe.
So we just need to discern our own progress in fulfilling the law of the Christ, and this can bring us joy.
Kwa hiyo tunapaswa tu kujichunguza sisi wenyewe jinsi tunavyotimiza sheria ya Kristo, na hilo litatuletea furaha.
Let's look at verse 5.
Acheni tuangalie mstari wa 5. Kwa maana kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe.
Now, what do you think is the difference between a load and our burdens that were mentioned in verse 2?
Unadhani kuna tofauti gani kati ya mzigo na mzigo mzito ambao ulisema kwenye mstari wa pili?
Now, the Greek word for burden in verse 2 denotes something that is heavy.
Neno linalotafsiriwa mzigo mzito kwenye mstari wa pili linamaanisha, linazungumzia jambo ambalo ni zito.
But the Greek word for load denotes something that has to be carried, but it gives no reference to its weight.
Lakini kwenye mstari huu wa 5 inapotafsiria mzigo, inazungumzia jambo bila kuhusisha uzito.
So a load refers to our personal load of spiritual responsibility to God.
Kwa hiyo mzigo huu unaosema hapa, nazungumzia mzigo wa kuwajibika kwetu mbele za Yehova.
So when our brothers experience burdensome difficulties, we can help them to carry that.
Kwa hiyo ndugu na dada zetu wanapokuwa na hali nzito, tunaweza kuwasaidia.
So as we mentioned before, I can help you with your bags. I can shop for you. I can provide you with transportation.
Kama tulivyosema awali, ninaweza kukusaidia kubeba begi yako au kukusaidia kununua mambo au kukubeba kwenye mikutano.
But I can't go in field service for you.
Lakini siwezi kwenda kwenye utumishi kwa ajili yako.
I can't make your personal prayers to God.
Siwezi kusali kwa Yehova kibinafsi kwa ajili yako.
I can't do your personal study.
Siwezi kufanya funzo lako la kibinafsi kwa ajili yako.
So can we see the difference?
Unaona tofauti?
There are some things, some loads that we personally have to carry for ourselves.
Kuna mizigo, kuna mambo fulani, mizigo fulani ambayo sisi wenyewe tunahitaji kubeba.
And when it comes to those spiritual obligations, you see that is a personal responsibility that we must take care of before God.
Na hiyo mizigo ni kuwajibika kwetu, ni mambo ambayo tunapaswa kufanya kuhusiana na Yehova.
One more verse. Let's consider verse 10.
Mstari mwingine, tafadhali tusome mstari wa 10. Basi tukiwa bado na nafasi, acheni tuwatendee watu wote mema, na hasa wale ambao ni ndugu zetu katika imani.
Now, of course, one of the prime ways we work what is good towards unbelievers is by sharing the good news with them.
Bila shaka sababu kubwa au njia kubwa ya kuonyesha wengine, kuwatendea wengine mema, hasa wale ambao si waamini wenzetu, ni kwa kuwahubiria habari njema.
But you notice the verse says that we should also work towards good, especially towards those related to us in the faith.
Kinaona andiko linasema, mstari unasema kwamba tunapaswa kuwatendea mema hasa wale ambao ni ndugu zetu katika imani.
And that's something that all of us, regardless of our circumstances, can do.
Na hilo ni jambo ambalo sisi sote tunaweza kufanya.
Can we offer commendation or just a kind word of encouragement?
Je, tunaweza kuwapongeza wengine au kuambia neno la faraja?
We can do that face-to-face or over the phone.
Tunaweza kufanya hivyo uso kwa uso au kwa kutumia simu.
Can we send someone an email or a text message to let them know how much we appreciate them?
Na tunaweza kutumia barua pepe au ujumbe mfupi wa maandishi ili kuambia tu kwamba tunawathamini.
Or just giving someone a simple gift from time to time or a helping hand.
Watu kuwapatia zawadi ambayo ni zawadi.
There was one family that invited a single pioneer brother living alone to join them For a hearty breakfast every week.
Kuna familia fulani ambayo ilimwalika ndugu Mseja painia kila asubuhi kwa ajili ya chakula cha asubuhi.
There are others that invite widows and single ones to share with them every week in their family worship sessions.
Kuna wengine ambao wanawaalika wajane na mama ambao hawana wake katika ibada ya familia.
So there are many good things that we can do for one another.
Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ambayo tunaweza kuwafanyia wengine.
It just requires a little thought and a little initiative.
Shaka tunahitaji tu kuweka bidii kidogo.
But there's no question that we are going to receive joy because we're helping our brothers.
Bila shaka tutafurahi kwa sababu tunawasaidia ndugu na dada zetu.
Well, if you have your programs, let's take them out and answer our final review question.
Kama una programu yako, tafadhali itoe na tujibu swali la marudio la pitio.
How can we love others just as Jesus loved us?
Ni kwa njia zipi tunaweza kuwapenda wengine kama Yesu alivyotupenda?
The answer is Galatians chapter 6, verses 1 through 5 and 10.
Jibu: Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5 na mstari wa 10.
Just like Jesus, we need to welcome and love all people in the congregation, regardless of their race and background.
Kama Yesu, wakaribishe na uwapende watu wote katika kutaniko bila kujali rangi au malezi yao.
We should humbly reach out to our brothers and sisters when they are in need of encouragement, correction, or any form of assistance.
Kwa unyenyekevu, wasaidie ndugu na dada zako wanapohitaji kutiwa moyo, kurekebishwa au wanapohitaji msaada wa aina nyingine yoyote.
We know today that we are living in a very divided world.
Kama tulivyosema mwanzoni, tunaishi katika ulimwengu uliogawanyika.
All you have to do is keep up with world events.
Ili kujua hilo, ukisoma tu habari
And you can see that this world is full of partiality, prejudice, and discrimination.
na utaona kwamba kwa kweli ulimwengu huu umejaa upendeleo, ubaguzi.
But Jesus is showing us if we want to fulfill the law of the Christ, we have to keep that satanic type of thinking far away from us.
Lakini Yesu anatuambia kwamba ikiwa tunapenda kutimiza sheria ya Kristo, tunapaswa kuondoa kabisa mtazamo huo.
But the beautiful thing is that when we see these things happening now, we know Jehovah can't let this go on too much longer.
Jambo zuri ni kwamba tunapoona hali zilivyo katika ulimwengu, tunajua kwamba Yehova hawezi kuruhusu hali hii iendelee.
We know that very soon everyone on the earth will be striving to fulfill the law of the Christ.
Tunajua kwamba hivi karibuni kila mmoja hapa duniani atajitahidi kutimiza sheria ya Kristo.
And that is something that all of us truly long for.
Na hilo ni jambo ambalo sote tunasubiri kuona.
At the end of the 1,000-year reign, we will finally enjoy the glorious freedom of the children of God.
Baada ya utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000, sote tutafurahia uhuru wenye utukufu wa watoto wa Mungu.
That means that you and I will be able to enjoy complete freedom from Satan, his demons, and anyone else connected to his system of things.
Hilo inamaanisha kwamba wewe na mimi tutakuwa tumetengwa kabisa na shetani na mashetani na dhambi.
Everyone alive at that time will imitate Jesus perfectly, and we will all be united in a true brotherhood.
Kila mtu anayeishi wakati huo atamuiga kikamili Yesu Kristo na kuishi katika udugu wa kikweli.
But in order for us to get there, there must be one thing that has to happen.
Lakini ili sisi tuwe wakati huo, ili tufike wakati huo, kuna jambo moja ambalo tunapaswa kufanya.
We must never give up in fulfilling the law of the Christ.
Hatupaswi kufa moyo katika kutimiza sheria ya Kristo.
And we must continue to love one another the same as Jesus loved us.
Tunapaswa kuendelea kupendana kama tu Yesu alivyotupenda.
Asante sana.
Asante ndugu William Turner. Tumeazimia kuwapenda waamini wenzetu. Tungependa kukushukuru wewe na mke wako kwa.
Kwa kututia moyo. Je, mngependa ndugu Turner apeleke salamu zetu kwa familia ya Betheli? Hudhurio la kipindi cha alasiri limekuwa na watu 476 na tunafurahi kumkaribisha mwanafunzi mpya mmoja aliyebatizwa leo. Kazi nyingi ilihitajiwa kufanywa ili tupate burudisho la kiroho kwenye kusanyiko hili. Tunathamini pia jumba letu nzuri la kusanyiko na wote waliotunza na kulidumisha. Je, mngependa kuwashukuru wote waliofanya kazi ili kutegemeza kusanyiko letu leo? Sasa tutamaliza siku hii ya elimu ya kiroho na ushirika wenye kujenga kwa kusimama na kuimba wimbo namba 13 wenye kichwa